Na mtazamaji, tuangazie taarifa tofauti kidogo mbali na masuala ya bajeti, ambapo katika azma ya kuboresha mifumo ya kilimo nchini, muungano wa chakula na matumizi ya ardhi FOLU pamoja na washirika kutoka kwa sekta za umma na kibinafsi umeanza kongamano lake la Regenerative Agriculture nchini Kenya. Kongamano hilo la siku 2 ambalo litatamatika Ijumaa hii linatoa fursa ya kubadilishana ujuzi, uzoefu na mbinu bora za ziada ama zaidi za kilimo ili kukabiliana na ukame na kuenea kwa majanga nchini. Na mwanahabari wetu Grace Hati anavyotuarifu, kongamano hilo linajiri huku taifa likijiandaa kuungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kupambana na kuenea kwa majanga na ukame duniani Jumamosi hii.
Huku Kenya ikiendelea kukabiliana na athari za ukame wa muda mrefu na uhaba wa chakula, muungano wa chakula na matumizi ya ardhi FOLU umeanza kongamano lake la siku 2 la Regenerative Agriculture ambalo ni la kwanza la aina yake nchini Kenya. Kongamano hilo limewaleta pamoja washikadau katika masuala ya chakula na mifumo ya matumizi ya ardhi katika juhudi za kukabiliana na ukame na kuenea kwa majangwa nchini. Akizungumza kwa niaba ya mama wa taifa Rachel Ruto katika hafla hiyo jijini Nairobi, naibu mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya mkewe Rais Arnold Kipchumba amedokeza kuwa ofisi ya mkewe Rais imeweka mikakati ya muda mfupi na mrefu ya kushughulikia uhaba wa chakula nchini.
The president last year committed this country to growing 15 billion trees by 2032. So the office of the First Lady has committed to growing 500 million trees by 2032 in the same period. So this ideally is to support the president meet his target, but more importantly is we are promoting what we are calling the green tree commodity initiatives. So we are looking at fruit trees and tree commodities. So these are tree species that have economic value and can also, you can eat. So we are looking at avocado, macadamia, cashews, oranges, even gum arabica. And looking at the end-to-end value chain and seeing how can we support these communities, one, in restoring their ecosystems and their farmlands, but more importantly also earning incomes out of this restoration.
Shirika la Afrika linalonuia kuboresha mabadiliko ya kilimo barani Afrika AGRA, ambalo ni mojawapo wa waandalizi wa kongamano hilo, limebainisha kuwa hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa, kwani utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kuwa kufikia mwaka 2050 kutakuwa na ongezeko la matukio ya mafuriko na ukame pamoja na ongezeko la wadudu wa mimea nchini. Kulingana na meneja wa AGRA nchini Kenya John Macharia, mkutano huo ni muhimu kwa vile washikadau na wakulima watapata ujuzi utakaowasaidia kustahimili na kukabiliana na mabadiliko hayo.
This particular conference brings together stakeholders from government, from private sector, from civil society and farmers to have a candid conversation around the cost-benefit analysis of regenerative adoption of regenerative practices, as well as adopting some of the products that are out there in the market, but also having critical questions about the use of our land in terms of biodiversity, this question of bees and agrochemicals, the use of organic and inorganic fertilizer, and quite a number of other thorny issues, so that we begin to sensitize people to what is possible.
Kuhusu ongezeko la wasiwasi wa vijana kukwepa kujiunga na sekta ya kilimo, Macharia amewahimiza vijana kujihusisha na uzalishaji wa chakula kwa ajili ya fursa za ajira na kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya chakula nchini.
We still need youth who can actually still engage in production as a productive way of employment, because the demand for food is not necessarily abating, it's actually increasing. We grow in Kenya by 1 million people per year. So in the next 10 years, we need 10 million, we have 10 million more mouths to feed. So production demand for food does not reduce, it increases.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.